Tambua kabisa tuko mwanzoni mwa mwaka mpya wa 2026. Katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tunapeleka watoto shule kuanzia madarasa ya awali, wale wa kidato cha kwanza na sekondari kwa ujumla, shule za msingi. Niwasisitize wazazi, walezi, tumekubaliana katika mkoa wetu wa Singida tarehe 28 ndio mwisho wa kupeleka watoto shule. Baada ya hapo hatua kali zitachukuliwa kwa yoyote ambaye ana mtoto anastahili kuwepo darasani lakini amekaa naye nyumbani. Kwa hiyo niwaombe sana, niwakumbushe kupitia siku ya leo, watoto wetu wote wapelekwe mashuleni. Na tumesema watoto wetu sisi watapokelewa jinsi walivyo. Ana uniform, hana, ana ya msingi ameenda sekondari, apokelewe hivyo. Tunatambua wazazi wako kwenye msimu wa kilimo, lakini naamini kuanzia mwezi wa tatu hawa watoto wataipata mahitaji yote muhimu. Kwa hiyo si vema kuwaacha nyumbani. Lakini pia tumekubaliana ile michango chechefu inayotozwa na shule zetu iwe ni mwisho, na sasa tuko katika hatua za mwisho za kuja na hati ile ya kujiunga shuleni ambayo itakuwa moja kwa mkoa mzima ili kupunguza mzigo kwa wazazi na waendelee kufurahia elimu bila malipo. Serikali yetu imeendelea kutupa fedha takriban bilioni 1 kila mwezi kuhudumia elimu. Kwa hiyo mzigo kuwatwisha wazazi kwa michango ambao ni chechefu sio sawasawa. Kupitia siku ya leo ninaomba niwakumbushe na tutaendelea kufuatilia.